Jumatano hii katika front page ama ukurasa wa juu wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni inayosema aliyedaiwa kutoweka akutwa mochwari Polisi Barracks, kifo cha utata, ndugu asimulia alivyotoweka, walivyomsaka hadi mochwari. Muliro asema aligongwa na gari, mwili wake ukahifadhiwa hospitali ya polisi baada ya mochwari Amana kujaa, alaumu watoa taarifa. Sasa wanavyosema alaumu watoa taarifa ni kwamba meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob pamoja na mwanaharakati Malisa walizungumza kitu ambacho imemfanya kamanda mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro J Muliro SACP kutoa taarifa hii jana, ambapo alisema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ya uongo na uzushi inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha Robert Mushi Babu G, ambaye picha yake imeambatanishwa kwenye taarifa hizo kuwa alipotea tarehe 11 Aprili mwaka 2024 na baadaye kugundulika katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya polisi Kilwa Road, huku ikidaiwa polisi kuhusika na kifo hicho kwa kumuua. Ukweli ni kwamba tarehe 11 Aprili mwaka 2024 majira saa 10 alfajiri, askari polisi wa usalama barabarani alipewa taarifa na mwananchi kuwa eneo la taa za kuongezea magari za Buguruni Ilala, mtu mmoja mwanaume aliyekuwa akivuka barabara eneo hilo la Kimboka kuelekea Chama aligongwa na gari ambalo halikusimama, hit and run. Mtu huyu alipata majeraha makubwa kichwani, kifuani na eneo la chini la mgongo na kisigino cha mguu wa kulia. Eneo hilo lina watu wengi ambao wanakesha kwa biashara mbalimbali na walishuhudia tukio hilo. Mtu huyo alipelekwa haraka hospitali ya Amana na polisi, lakini baada ya kumfikisha madaktari walibaini kuwa mtu huyo alikuwa tayari amekwisha fariki. Kwa sababu chumba cha uhifadhi maiti cha hospitali ya Amana kilikuwa hakina nafasi, ilishauriwa akahifadhiwe kwenye hospitali ya jeshi la polisi iliyo barabara ya Kilwa Temeke, ambayo inatoa huduma hata kwa raia kuhusiana na swala hilo. Tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024, ndugu wa marehemu walipatikana na akautambua mwili wa ndugu yao, kwani hakuwa na kitambulisho wala simu. Taratibu za mwisho za mazishi zinafanywa ili akazikwe. Kutokana na taharuki iliyotengenezwa na kujengwa kwa makusudi na mtu anayejiita Malisa GJ na Boniface Jacob, ambao kwenye posti zao walionyesha nia ya wazi ya kutengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi kuwa mtu huyo aliyepata ajali alikuwa ameuawa na polisi. Kitendo kilichofanywa na watu hao ni kosa kisheria na hakivumiliki, na lazima jeshi lichukue hatua za kisheria dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kuwahoji kwa kina na kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi halitovumilia watu ambao wanaibuka na taarifa za uongo na uzushi ambazo zinalenga kujenga chuki na taharuki kwa wananchi. Jeshi litaendelea kusimamia misingi ya kisheria na halitakuwa na huruma kwa mtuhumiwa yoyote wa kihalifu na litamshughulikia haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Sasa baada ya hii taarifa ya jeshi la polisi kutolewa, Malisa pamoja na Boniface pia walijibu kwa upande wao kile ambacho walikieleza. Malisa aliandika, SACP Muliro anasema mimi na ex-mayor Boniface Jacob tumepotosha kuhusu taarifa ya kifo cha ndugu Robert Mushi Babu G. Ni bahati mbaya kwamba Afande Muliro alisoma taarifa hiyo bila umakini. Hakuna popote tuliposema polisi wamehusika na mauaji ya Babu G. Tulieleza mambo manne ambayo Muliro mwenyewe anakiri kuwa ni kweli. Moja, Robert alipotea na ndugu zake wanaeleza kuwa alichukuliwa na watu waliojitambulisha ni askari maeneo ya Kariakoo. Kupotea kwa Robert ni jambo halisi, sio uzushi. Mbili, Robert alitafutwa kwa zaidi ya wiki mbili na ndugu zake maeneo mbalimbali na hakuonekana. Kutafutwa kwa Robert ni jambo halisi, sio uzushi. Tatu, baada ya kutafutwa kwa muda mrefu, jana mwili wa Robert ulipatikana hospitali ya polisi Kilwa Road. Hii pia ni jambo halisi, sio uzushi. Polisi wanakiri kuwa mwili wa Robert ulikuwa umehifadhiwa kwenye hospitali yao na kwamba waliupokea kutoka Amana hospitali ambapo vyumba vya kuhifadhia maiti vilikuwa vimejaa. Nne, mwili wa Robert ulikuwa na majeraha. Hii pia sio uzushi. Polisi wanakiri ni kweli ulikuwa na majeraha, lakini wanasema majeraha hayo ni ajali aliyogongwa na gari ambayo haikusimama. Sasa uzushi hapo ni upi? Je, Robert hakupotea?
Je, Robert hakutafutwa zaidi ya wiki mbili bila kupatikana? Je, mwili wake haukukutwa hospitali ya polisi Kilwa Road ukiwa na majeraha? Yote hayo polisi mmekiri kuwa ni kweli. Sasa uzushi ni upi? Hakuna popote tuliposema polisi wanahusika au hawahusiki na kifo chake. Tulichosema ni kwamba alipotea akiwa hai, akipatikana akiwa maiti, na mwili wake umekutwa hospitali ya polisi Kilwa Road. Afande Muliro, rudia kusoma andiko lile la Boniface Jacob. Halafu Robert ni mfano mmoja tu kati ya watu walioripotiwa kupotea na hawajulikani walipo. Mimi mwenyewe nimeposti watu wengi hapa waliopotea na ndugu zao wanawatafuta. Je, kwa presi hii watu waogope kutoa taarifa za ndugu zao kupotea? Anyway, tunakuja kituoni, Justice Encounter Fear. Kwa upande wake Boniface naye ameweka leo hii hapa front page ya gazeti la Mwananchi kuelezea kile ambacho kinaendelea. Hongera sana gazeti la Mwananchi. Ukisoma taarifa jeshi la polisi ya kamanda Jumanne Muliro na ukasoma taarifa ya mahojiano ya gazeti la Mwananchi na watu tofauti, utagundua yafuatayo. Moja, polisi wanasema marehemu Robert Mlanga Mushi aligongwa na gari maeneo ya Buguruni usiku wa tarehe 11 Aprili mwaka 2024. Wakati Mwananchi wamewanukuu ndugu wa marehemu wakisema marehemu Robert Mlanga Mushi kuwa marehemu alitoweka tangu tarehe 10 Aprili 2024. Je, marehemu alipotea kwanza ndipo huko alipopotelea akagongwa na gari na kufariki? Pili, polisi wanasema chumba cha kuhifadhia maiti siku ya tarehe 11 Aprili mwaka 2024 kulikuwa hakina nafasi. Polisi wakaona wampeleke hospitali ya rufaa ya polisi Kilwa Road. Mwananchi wamemnukuu daktari wa Amana anasema Amana hakuna changamoto ya kukosekana kwa nafasi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Je, polisi walimpeleka hospitali ipi ya Amana yenye uhaba wa nafasi ya kuhifadhia maiti? Tatu, tarehe 13 Aprili mwaka 2024 ndio siku niliandika kutoa taarifa kwa umma kuhusu kumtafuta marehemu Robert Mlanga Mushi. Nilisema akionekana popote na mtu yoyote, taarifa itolewe kituo chochote cha polisi au apige simu kwa ndugu wa marehemu kwa namba hizi. Lakini polisi hawakuwahi kunipigia mimi kunihoji wala kuwapigia ndugu wa marehemu kuwauliza kama taarifa yangu ni kweli au uongo. Wala hawajawahi kupiga hiyo simu kuuliza ndugu kama ni kweli wamepoteza ndugu yao au taarifa ya upotoshaji ya Boniface Jacob. 4, tarehe 22 Aprili mwaka 2024, baada ya ndugu kupata mwili wa marehemu Robert Mlanga Mushi katika hospitali ya rufaa ya polisi Kilwa Road, na ndugu wa marehemu kunijulisha mwili wa ndugu yao niliyekuwa nawasaidia kumtafuta umepatikana katika hospitali ya rufaa ya polisi Kilwa Road ukiwa na majeraha, na kisha mimi kutoa tena mrejesho hapa Twitter tarehe 22 Aprili, ndio polisi wameona taarifa katika ukurasa wangu. Lakini polisi hawakuona tangazo langu kuhusu marehemu Robert Mlanga Mushi kwa muda wa wiki mbili zote. Tano, nimerudia kusoma maandishi yangu kutafuta maneno anayosema Kamanda Jumanne Muliro kuwa nimechapisha maneno yanayosema polisi walimkamata, wakampiga, wakamtesa, wakamdhalilisha na kumuua marehemu Robert Mlanga Mushi. Maneno hayo sijayaona kabisa katika maandishi yangu. Natamani tukifika huko mahakamani wakanionyeshe wameyatoa wapi. Naendelea kusubiri wito wa polisi, nitawapa ushirikiano. Mwisho, nimekumbuka msemo wa Kinyakyusa unaosema those who feel guilty are afraid, and those who are afraid somehow feel guilty. To the onlooker, to the fearful seem guilty. Wenye hatia ni waoga na wenye uoga kwa namna fulani wana hatia, na pia kwa tunao watizama pia wenye uoga wana hatia. Please, simu ziite afande, simu ziite. Kwa hiyo sasa ndo hivyo, hii imekuwa ni habari kubwa kama ambavyo tayari umeona kwenye gazeti la Mwananchi, wameweka front page kabisa kifo cha huyu kijana Babu G ambaye aligongwa na gari hit and run, alafu jamaa aliyemgonga akapotea, kwa mujibu wa taarifa ya Kamanda Muliro. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get the buzz.